Lakini kipekee kabisa tuko na Hamadai, naye yuko hapa. Hamadai, kwanza karibu sana, tumefurahi kuwa na wewe bro, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Kwanza tukaribishe, yani
Tupe kionjo.
si ujipokee, ajipokee. Jipokee.
Vile mvionavyo sivyo vilivyo, kama ukifunguliwa utaamini ya wanadamu. Tenda mema, taswira inaniumiza, kila ninavyoifikiria silalio. Taswira ni kioo, unavyocheka nacho kinacheka, oh, kinacheka. Taswira,
Hatari.
taswira.
Ana, mbona unaniambia chini?
Yeah.
Nisije nikakosea mashairi.
Bana, huyu ni Hamadai, tuko naye hapa. Hamadai, kwanza hii ni tamthilia yako ya kwanza bila shaka kushiriki.
Yep. Yep.
Experience imekuwa vipi?
Kwangu ilikuwa ngumu kidogo mwanzoni, kwa sababu unajua ukiwa ni mpya kwenye tasnia hiyo, na mimi ni upande wangu ni kwenye kuimba, lakini haikuwa ngumu sana kwangu kwa sababu nilikuwa napenda kutazama wanaojua zaidi, umeona bwana, ambao wapo kwenye tasnia hiyo, mabradha zangu kina Bibu na wengine wengine. Lakini kwa sababu tasnia zetu hazitofautiani sana, hata huku kwenye kuimba tuna shoot videos. Kwa hiyo video zetu sometimes zinakuwa kuna uhalisia lazima uweke wa kuigiza mle ndani.
Kuna kuigiza mule pia.
Kwa hiyo hicho pekee kikanifanya kuwa na confidence, hata sikuwa na ugeni mkubwa kwenye kuigiza. Na namshukuru Mungu, mapokezi pia yamekuwa ni mazuri, hata wanaotazama comments zinakuwa ni nzuri, na comments zinavyokuja ni kama mtu ambaye tayari nilikuwa naigiza toka huko nyuma. Kwa hiyo nashukuru hata timu Taswira pia, kuanzia viongozi wamekuwa nao wakinisimamia kwenye upande ambao nakuwa na mapungufu. Alhamdulillah, naenda vizuri.
Niwaibie siri. Siri ya kwanza ambayo Bwana Hamadai aliigiza ni ile ya hospitali.
Ndio ya kwanza
Empata picha ya kwanza unaigiza upo hospitali. Sio kilichokupeleka hospitali kwamba ndio unatekwa, unaanzia hospitali.
ya hospitali kwanza.
Hongera sana, umefanya kazi nzuri sana.
Yeah, asante sana.
Hongera sana Hamadai.
Ni kweli hiyo ilikuwa ni ngumu sana kwangu. Yeah.
Nitaka pia utuibie siri.
Yeah.
Changamoto huwa zipo. Ni changamoto gani ulikuwa unakutana nazo ikiwa ni mara ya kwanza ndo unaigiza, unaingia kwenye tasnia hiyo?
Kiwa set.
Yaani ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo kwamba hii ilikuwa changamoto?
Kama alivyosema madam hapo, yani siku ya kwanza mimi kuingia set, umeona, ambapo mimi najua kabisa kwamba karakta yangu mimi ni mwanamuziki ndani ya Taswira. Kwa hiyo ilikuwa mindset yangu ilikuwa ishajiweka kwamba naenda kukutana na scene aidha za mapenzi au za kuimba au za kuperform, lakini for the first one kwamba ndo naingia location, naambiwa action, scene natakiwa niwe kitandani nimeumia, yani watu washanichapa, alafu natakiwa nivute hisia za maumivu, vitu kama hizo.
Perform. Umeumia.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa sijajiandaa kiakili hiyo kwamba naenda kukutana na scene ya hospitali. Lakini nashukuru Mungu nilicheza vizuri, sikurudia mara mbili, na ilikuwa ni best kwao pia hata walikuwa wanasimamia.
Safi sana Hamadai.
Na kutokea hapo nikawa najiamini sasa kwamba kama nilicheza hii scene ngumu kwangu, huko kwingine nilikuwa kama namsukuma mlevi.
Hongera sana.
Yeah.
Sasa Hamadai, bila shaka tutakuona pia sana na sana. Ndo tayari umeshaingia kwenye ulimwengu wa sinema zetu.
Yeah, yeah.
Unajua ukiwa sinema zetu bwana, sisi kazi yetu ni moja tu, kukubeba na kukupeleka huko ambako unapaswa kuwepo.
Kabisa.
Karibu
Unakuwa ni wa
Kabisa.
sana.
kwetu.
Kabisa. Sinema zetu hakika ni za kwetu.
Karibu sana.